Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na leo kupitia segment yetu mpya ambayo inakuletea mastori mbalimbali ya mafanikio ya mastaa, usinichukulie poa. Tunaye Kitale Mkude Simba, huyu msanii wa filamu na mchekeshaji wa muda mrefu sana kitambo kile, unaona alikuwa karibu sana na mafanikio makubwa sana kupitia filamu zake. Tukiangalia filamu zilizofanya vizuri ni nyingi, tamthilia, lakini leo ameonyesha mjengo wake mpya anaita Ikulu Ndogo ambayo ipo huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kitale ametupa exclusive interview naye na ametumia ujumbe unaosomeka kama ufuatavyo, na ni ujumbe mzuri ambao unasisimua kwa namna alivyoona kiwanja hicho mpaka kuweza kukinunua. Ni story fulani hivi ambayo ni nzuri na inasisimua. Kitale ameweza kutumia ujumbe ambao unasomeka ufuatavyo, naomba kuinukuu. Nimeanza kujenga mwaka 2017, kisa Cha kununua kiwanja maeneo ya Kigamboni tulienda kushoot filamu yangu. Wakati tunaendelea na Shooting, pembeni pakawa pana minong'ono ya wenyeji watu kwamba kuna kiwanja Kinauzwa. Pesa Sina ila Nina gari NOAH. Nikawapigia Madalali wa Kuuza na Kununua magari SINZA, nikawaambia nauza gari Kwa Bei sawa na bure. Wakaniambia Tuma picha, nikawatumia, wakaipenda gari. Wakauliza gari ipo wapi, kuna Mtu anaitaka. Nikawaambia ipo location Kigamboni Kama Masihara. Majamaa wakaja na Pesa, nikawauzia gari, nikanunua kiwanja Pale pale. Tukarudi kwa Pikipiki mpaka Kambini. Mwaka mzima nikaanza kuweka Matofali. Mwaka uliopindukia nikajikuta nina tofali 5,000. Baada ya Hapo ujenzi ndio ukaanza Rasmi na ndio leo hii ndio tumefikia hapo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vikwazo vyote nilivyopitia kipindi najenga, kiasi kwamba nilitaka kukata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na mimi kwa kila Hatua. Hakuna Kukata Tamaa. Kwa Kauli fasaha, Nyumba Ni ya Mkude Simba na Mwanae Bwakila, Msije Mkasema Nyumba ya Kitale. Kitale anadaiwa na Mkude Simba hadi leo hajalipa deni.